Mwananchi apewe ID, hiyo ni haki ya wananchi, mnaelewa hiyo?
Wewe order, order, order hapo nyuma.
Then ya pili, hii story ya kusema ati na tukupigania nchi freedom na wazungu, nyinyi watu wa Western na watu wa Eastern, na ile ardhi iko Northeastern, gani ndio kubwa?
Hamukupigania.
Kama tukupigia hiyo mambo ya freedom, hiyo ardhi tulipata aje?
Muligrab.
Eh?
Muligrab.
Hakuna cha kugarabu. Hiyo ardhi ni kubwa sana na tuliwapigania.
Kabisa.
Mtu kutoka sijui huko vijijini amefika Nairobi, hakufika Garissa na hakupitia hii dunia, ndiye anakuja kuongea story ya Northeastern. Nenda Northeastern ujionee pale ile masanamu ziko pale, watu wa freedom fighter walipigania, na hiyo mabarabara zilipewa hizo majina zao, ndio utakuja kusema Wasomali hawakupigania mambo ya freedom.
Mchanga mingi.
Then ya pili, story ya kuzaa watu wa kuzaa wengi.
Hapo na hapo.
Story ya watu wa kuzaa wengi. Hapo. Nasema kwamba Wakenya mkomeshe story ya kutumia condom.
Wakomeshe.
Hiyo ndio inazuia kwamba mzae wengi.
Koda mnazuia ukimwi. Sio anaoga mpaka anaoga kikao. Kikao.
Mnaharibu watoto, mnaharibu watoto. Mnamwaga pale kidogo, unamwaga maji nje, unatumia condom ndio unataka upewe watoto. Utapata watoto wapi?
Hauwezi pata.
Mwaga kwa mwanamke mtoto upate hata kama ni haramu. Ndio mkuje msema mna pia nyinyi mnazaa.
Hii kijana anaongea matope.
Unaoa bibi moja, inamaliza hivyo. Mnaoa bibi moja, then mnatumia mpango wa kando na makondo, kisha mnalalamika hata mko na watu wawili. Na sisi tunaoa wanawake wanne na kumaga nje tunaweka ndani. Hatutaki nje. Unaelewa? Hapo namalizia hivyo. Then nasema ndugu zangu wenye wanasema Wasomali wasipewe ID. Wale Wasomali wanapewa ID ni wale Wasomali wamezaliwa Kenya hii na wako na haki. Then mtu wakati mimi niko na ID, wakati nilikuwa najitafutia ID nilienda na certificate yangu ya birth certificate na high school certificate ndio nimepewa. Then ni hivyo tu, hakuna cha mambo ya vetting. Lakini ukimwambia Nairobi barabara ngapi zinaingia zinatoka, hiyo maswali ndio tutaki. Namalizia hapo.
Thank you, thank you. Amujui ni ngapi? Haya.
Si ati kesho uko hapa, the following day uko pande gani? Mimi nasema mbele yenu, mimi kama opposition leader hapa Jacaranda, hakuna siku nitaacha raia na hakuna siku nitasupport William Ruto. Hata chukue Jaluo weke running mate, baba unaenda naye nyumbani, hakuna kitu ingine. Na I'm telling you the truth, utaenda. Utaenda. Nimesema akichukua Jaluo aweke running mate, ndugu yangu yeye anaenda na tutatambua, utaenda. Hiyo swali yangu unaniuliza hiyo, bado ataenda naye yote nyumbani. Sababu gani huyu jamaa mimi namchukia? Saa hii watu wamekuja hapa wanasema mambo ya Northeastern. Ni uchungu sana. Kama unapata seneta wa Garissa anaweza sema ule jamaa alitusi watu kumanina zao, nani anamjua? Farah Maalim alitusi wa Kenya kuna kumanina zao, na ule jamaa huyo seneta yao anasema ati age Farah ni Maalim amefika, amekubaliwa kutusi watu. Hiyo ni kwa Waislamu, si wa Christian. Hiyo ni Waislamu. Kama Waislamu wanatusiana huko, tusiani huko Northeastern, si hapa. Ukisoma Eastern government, kuna mahali Oria resist? Hakuna. Oria gani tunasoma kwa Eastern government? Hata collaborate, Wajaluo tulicollaborate, Masai walicollaborate.
Hakuna
Oria wakutata ku fight for independence, hawakukuja. Saa hii wanakuja kama dhambi. Saa hii wanaingia Kenya juu tunajua tumesang'ang'ana, tumeweka Kenya mahali. Nataka kumwambia Ruto, Ruto hatuchukua Oria running mate, baba utaenda nyumbani.
hapo.
Na endo chukue ni mtu wa Northeastern running mate. Hata wamekaa sana bila kuchukua hata second command in Kenya. Wachukue hao watu wachukue running mate. Kama huyu jamaa tutapeleka nyumbani, tutampeleka nyumbani. Na mimi nasema hivi, for example, Mr. Speaker, alafu mimi nitoke tu. Mtu akioa bibi yake alipewa, hakupewa, alichukua mali, alichukua, kumng'oa ni rahisi. Unasikia vizuri? Atang'oa na achukue mwingine vile alichukua ya kwanza. Lakini mzungu ya pili hapa Kenya, Atherere, Wameshika uchumi ya Kenya, upende usipende. Akisema Ruto must go home, baba atago, ataenda, upende usipende.
Yes.
Bila kura yetu, hao watu wanapeleka Ruto nyumbani. Wiki tufanye hivi, wacha kupiga kelele hapo, una mkalia kuna na support Ruto. Wewe Jaluo unakuja hapo unasema Ruto tano tena, Ruto tano tena. Are you normal? Are you serious? Kama mtu alimweka hapa ndiye amechoka na yeye anasema anaenda, wewe una support. See, I'm telling the truth. 4 point something million walipea Ruto, sasa hii watafika 6. Umejua wanataka nani? Waluya wachache na kura yangu wanapeleka Ruto nyumbani. We bado piga tu around the bush, endelea tu kupiga nduru. Naona wengine wanapiga nduru hapa. Mimi nashangaa Mr. Speaker, wewe sasa hujafika hata 30 years. Unasikia hapo? Mimi hata sasa ndiye naelekea. Na mimi napigania Ruto ako na 60 something years. Yaani unapigania mtu hata ukujali. Mbona tupigania wao vijana? Tambua wewe vijana wenzako waingie hapa. Wewe bado unataka wazee. Baba yako kama unataka wazee, chukua baba yako asimame. At least baba yako akisimama hata kula peke yake. Yoga. Unapigania baba ya mtu. Akishaingia anakuwa. Mimi Mr. Speaker, nilikuwa online leo. Karibu nilie. Huyu kijana anaitwa Odhiambo. Mama yake alienda hapa Nakuru. Wapewe justice. Wanasema uto hata huyu jamaa hajauliwa. Kusema tu kweli, mimi nasema sikudanganyi. Sisi wote vile wananiangalia hapa, one day one time watakufa na judgment itakuwa. Na hii judgment itakujia Ruto na mabesti wake pale, tutakanyagana mbele ya Mungu na hawataingia. Sikudanganyia watu, hawataingia. Wametunyanyasa ya kutosha, wanapigiwa kura, wanatuletea watu wa Somali. Mtu anakuja ongee, lakini Mr. Speaker, tuta preach the word Ruto must go mpaka siku ya mwisho.
Amen.
Na mtu asikuja hapa anasema tujapewa kitu na hatutaki kitu this time round. Tumevolunteer. Kama wewe mwenyewe hauna msimamo.
Maombi ya Raila.
Ana.
Maombi ya Raila.
Ndio hii.
Pea huyo.
Kwa sababu huyu Rigathi mnatuambia atakuja kutoa William Samoei Ruto.
Mheshimiwa Spika,
Huyu Rigathi amekuwa MP one term.
information kidogo.
Huyu Rigathi amekuwa deputy president 2 years.
Information tu 10 seconds. Information. Information.
One crucial.
Information. Member, hakuna mahali mada inahusu Gachagua, inasema Wakikuyu.
Okay.
So when kama uko kwa floor zungumzia Wakikuyu, haijasema Gachagua.
Sio Gachagua.
Hii mada yetu inasema hivyo.
Okay, Mr. Speaker, asante sana honorable member. Nilikuwa naleta mambo ya Gachagua kwa sababu yeye pia ni Mkikuyu. Mambo kwa sababu kuna mada ingine hapa ilikuwa inasema ati mbona Wakikuyu wanaingia kwa serikali saa ile wanataka na saa zile wanatoka. Alafu memba fulani akasema ati huyu Rigathi Gachagua ndiye atakuja kutoa William Samoei Ruto. Mambo ya kusema Wakikuyu wako kwa serikali, hiyo ni ndoto ya mchana, kwa sababu ukiangalia hata percentage ya cabinet hapa ya William Samoei Ruto, Wakikuyu ndio wamechukua namba, wako almost 11 CS, alafu mnatuambia Wakikuyu wako kwa hiyo serikali. Mimi chenye najua ya kwamba siasa ya Kenya ni ngumu, na sasa ndio nani Rigathi Gachagua ametoka kwa serikali, msifikirie ati sasa ako na umaarufu, anajua shida ya Wakenya kuliko sisi wenyewe, eh? Rigathi Gachagua alikuwa wapi wakati tulikuwa tunapigwa na tear gas? Alisema nini? Sasa hivi mnaona yeye ni mtu wa maana. Hii hakuna kitu kama hiyo. Mambo ingine ni mambo ya ID. Enyewe hata mimi mwenyewe nimesikitika sana kuona Kenya yetu inauzwa. Unaona? Kenya haitauzwa kwa wakora. Na ukweli tu wa mambo, hata ukiangalia Somalia yenyewe, Somalia as a country, hakuna amani huko. Na the same same people ndio wanapewa ID bure, na sisi wa Kenya wenye tunalipa ushuru kila siku hatuwezi pata ID.
Lazima ukuwe na 2,000.
Kwa hivyo mimi ninaomba Mheshimiwa Rais, Zingatia yale ambao uliamua jana, kwa sababu nchi yetu mahali tunaelekea itakuwa nchi kama Somalia ama Congo, itakuwa nchi kama Sudan ama Syria. Ukiangalia hizi nchi ambazo zimetawaliwa na Waislamu, hakuna amani mpaka saa hii. Lakini ukiruhusu Kenya yetu ichukuliwe na Wasomalia, Kenya itakuwa mahali pabaya, na sisi kama jamii wengine hatutakuwa na amani Kenya hii. Ukiangalia hata saa hii, ukiangalia hata hapo Eastleigh, kuna ubinafsi ya Wasomalia, kuna ukatili ya Wasomalia. Saa hii hawataki kuajiri wa Kenya, wanachukua Waganda, watu wenye hawana passport, hawana ID hapa Kenya, ndio wanaajiri kwao.
Viongozi wetu zinakula pesa ya Ruto peke yake.
Lakini Wakenya wenye wanajua haki yao hawezi chukua. Hiyo ni utapeli hali ya juu. Alafu the same same people ndio unachukua wenye wanadharau wa Kenya, unapatia ID hapa Kenya bure, unawafungulia boda waingie free. Kesho utasikia kuna mbom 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 kila mahali, venye tuliona wakati wa Uhuru na wakati wa Kibaki. Asanteni sana.
Haya. Haya.